Kardinali wa kanisa Katoliki wenye dhamana ya kupiga na kupigiwa kura wanakutana katika baraza la siri kumchagua papa mpya kufuatia kifo cha Papa Francis. Lakini unafahamu ni papa gani aliyechukua muda zaidi kupatikana? Sasa katika karne ya 13 ilichukua takriban miaka 3, yani siku 1006 kumchagua mrithi wa Papa Clement wa nne na kuufanya kuwa mkutano mrefu zaidi katika historia ya kanisa Katoliki. Hii ilisababisha makardinali wa kanisa Katoliki waliokutana huko Viterbo, kaskazini mwa Roma, kuamua kupunguza msururu wa sheria za usiri kumpata papa mpya. Lakini mbali na rekodi hiyo ya kumpata papa ndani ya zaidi ya siku 1000, mkutano mfupi zaidi wa papa katika historia ulikuwa mkutano wa Oktoba mwaka 1503 ambao ulimchagua Papa Julius wa pili, uliodumu kwa saa chache tu. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mara hii makardinali watatumia muda gani kumpata papa mpya? Wacha tusubiri moshi mweupe kutoka Vatican. We unadhani papa mpya atatoka nchi gani? Kwanza like, kisha tuandikie maoni yako hapo chini.